Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tunapenda kuongelea umuhimu wa watu kuwa waadilifu katika vipimo, lakini pia tuongelee hatari ya watu kupunja katika mizani. Ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba hii ni miongoni mwa miamalati ambayo sheria dini ya Kiislamu inaikubali na inairuhusu. Masala ya kununuliana na kuuziana ni katika vitu ambavyo vinakubalika kisheria na ndio vitu ambavyo vinafanya maisha yasonge mbele. Ikiwa kutakuwa na utaratibu wa kuuziana na kununuliana, tutakuwa tuko ndani ya utaratibu wa maisha ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupangia, na hii ni sehemu ya maisha ya duniani. Lakini tumekuwa pia na baadhi ya watu ambao hawaelewi maisha haya ya dunia, wanadhani kwamba maisha haya ndo mwisho. Wakiwa duniani hapa wamemaliza kila kitu, hawadhani kwamba ipo siku watakuwa na maisha mengine mbele ya safari. Na kutokana na hili basi watu wameshindwa kuwa waadilifu katika vipimo vyao. Utakuta mtu katika mizani au katika kipimo alichokiweka kwa ajili ya kumuuzia mtu, ima aweke kitu chochote chini au akate kile kipimo, kwa maana kama ni kibaba basi akate, au kama ni mfumo wa mizani basi ataweka ila ya aina yoyote, ima ni jiwe au kitu chochote chini, ili pale mzani atakapoweka basi ugoti haraka, kwa maana kwamba yeye ana lengo la kupata faida. Asijue kwamba ataona kwamba kuna faida, lakini kitu kile kitakuwa hakina baraka kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Kwa Uislamu unatuamrisha katika uadilifu na unatutoa katika dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelezea watu hawa ambao wanapunja katika mizani yao, katika upimaji wao, anasema wailul lilmutaffifin. Ni mwanzoni kabisa mwa aya ambayo iko ndani ya Suratul Mutaffifin, inasema adhabu kali ni ya wale ambao wanapunja katika mizani yao, iwe mizani kwa maana ya mizani hii ya kawaida ambayo tumeizoea, au watu wanatumia vibaba, watu wakapunja kwa njia yoyote ile, yani bila kujali kwamba alipopunja kaweka kitu chini, akatanguliza kitu chini katika kibaba chake, au kaweka kitu chini katika ule mzani wake ili ugote haraka. Yote yanaingia moja kwa moja kwamba adhabu kali ni hawa watu ambao wanapunja katika mizani. Allah tabaraka wa taala akaendelea kuzungumza akisema, pindi wanapowapimia watu, pindi wanaponunua kwa watu, vile vile wanawapunja, kwamba wananunua vitu, wananunua bidhaa kwa watu, watataka tu wawapunje kule ambako wananunua, lakini vile vile wakiwa wanauzia watu, vile vile wanataka wawapunje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha na biashara aina hii na utaratibu aina hii ambao watu wanapunja katika mizani, na hii limeenea kabisa kila sehemu. Utakuta ima yale mawe yamekatwa kwa misumeno, yamepunguzwa kwa misumeno, watu mpaka wanafurahia, wanasema ah, hapa nimewaweza wale wateja wangu. Lakini sio kwamba umeweza wateja wako, bali umejiandalia adhabu kali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza hilo, wailul lilmutaffifin, adhabu kali ni ya wale ambao wanapunja katika mizani yao. Pindi wanapowapimia watu basi wanawapunja, wakiwa pia wananunua kwa lengo la kwamba wao ndio wanapimiwa. Sasa ukitaka kununua lazima mpunje yule unayenunua kwake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba siku ya Kiyama kutakuwa kuna adhabu kali, kutakuwa kuna adhabu ambayo inaumiza, siku ambayo sisi sote tutasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuulizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama li rabbil alamin, kwa ajili ya Mola wa walimwengu wote. Maana yake tutasimama pale, ndio inaitwa yaumil adhim, li yaumin adhim, ndio siku nzito.
Siku kubwa hiyo ndio siku ya Kiyama. Tutasimama pale, kila mmoja ataulizwa, na hususan wale ambao walikuwa wanapunja katika mizani yao, iwe wamepunja wakati wa kununua au wamepunja wakati wa kuuza, iwe ni mizani hii ya kawaida ya kisasa au mizani hii kwa maana ya vibaba, yote hii tunahesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, na kuhusieni na vile vile nahusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, hasa katika masala ya kufanyiana biashara, hasa katika masala ya kuuziana na kununuliana. Tumche Allah tabaraka wa taala, anatuona kila aina ya muamalati ambayo tutakuwa tunafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala anatuona. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.